Kwa makini. Wahitimu wengi wamekuwa na malalamiko mengi kuwa wanasoma na kuhitimu vizuri sana, lakini serikali haina ajira na wala haiwaajiri. Wakati mwingine inatokea hata pale mhitimu aidha amejiajiri mwenyewe au ameajiriwa kwenye taasisi zisizo za kiserikali, lakini bado anadai hana ajira na kusubiri imani kubwa ya ajira ni serikalini. Wahitimu wangu, haya ni mawazo potofu, na kwa wahitimu wa leo natarajia mtatumia fursa kubwa ya uwepo wa changamoto za kiafya zilizopo na zinazojitokeza kwenye jamii zetu. Ninyi ni watu wa afya, ni watu wa viwanda, magonjwa ni mengi. Hizo ni fursa kwenu kama wataalamu.
Neno letu kwenu ni kwamba mnapokwenda kufanya kazi muwe mabalozi wazuri wa chuo chetu kwa maneno pamoja na utendaji wa kazi ambao umetukuka. Katika neno la Mungu sisi tunafahamu kwamba fani zote za kila aina ya kazi hapa duniani muasisi wake ni Mungu, na alizianzisha fani hizo ili kwamba tuweze kuhudumiana sisi kwa sisi. Kwa hiyo kila kazi inayofanyika hapa chini ya jua inahitajika kufanyika kwa hofu ya Mungu, kwa sababu unamwakilisha Mungu katika eneo lako la kufanya.
Tumeangalia kufanya maendeleo ndani ya mkoa wetu wa Shinyanga, na hapa tunatengeneza pia fursa za kiuchumi. Tunatarajia kuwa na ongezeko la watu wanaopata elimu ndani ya mkoa wetu wa Shinyanga, elimu ya juu, na bado tunashauri na kushawishi wawekezaji wengine waje wawekeze vyuo na elimu za juu ndani ya mkoa wetu wa Shinyanga. Pata iwafanye kuwa chachu ya kuleta mabadiliko yenye kuleta ufanisi katika majukumu mtakayokwenda kukabiliana nayo. Elimu hii sio elimu ndogo. Unaweza ukadhani hivyo, lakini nataka nikwambie elimu hii mliyopata ni elimu kubwa. Kuna waliotaka kufanya kama nyie lakini hawakuweza, na sasa mnakwenda kuingia katika ulimwengu wa kiutendaji.
Sasa katika sekta ya afya. Sekta ya afya ina mambo mengi, ina utu ndani yake, ina kutibu, vyote hivyo Kolandoto inatupatia. Tuna chuo lakini pia tuna hospitali, vitendo, we are all perfect in all sectors, lakini pia tuna kanisa ambalo linatulea kwa tabia njema. Na katika afya huwezi ukamtibu mtu kama wewe mwenyewe hauko vizuri. Kwa hiyo Watanzania wategemee vitu bora kutoka kwa wahitimu wa mwaka 2021 2022 Kolandoto.
Naitwa Daniel Elias, ni mwanafunzi wa idara ya uuguzi na ukunga na ni mhitimu pia katika siku hii ya leo katika chuo cha sayansi za afya Kolandoto. Basi kwa ufupi ni kwamba changamoto ya ajira ni jambo ambalo linaikumba nchi yetu. Ajira sio tatizo tena katika nchi yetu endapo kama vijana au wahitimu watakuwa na namna ya kufikiria zaidi, wasitegemee tu kile walichojifunza ndio waende wakafanyie kazi, ila kuna nje zaidi ya hapo. Mimi nimesomea uuguzi na ukunga, lakini baada ya hapo niwaibie siri, nina tayari mimi na wenzangu tumeorganize tunaenda kufungua kampuni ya ufugaji wa nguruwe.
Kwa ishu ya kupambana na kazi huko tunakokwenda, ni wajibu wangu kwanza kufanya kazi. Kwa hiyo sehemu yoyote ambayo nitapata kazi au nafasi ya kufanya kazi, haitegemei ni mazingira au ni sehemu gani, mjini, vijijini, nitafanya. Lakini pia kama tunavyojua kuna ushindani wa kazi au nafasi, kwamba kila mtu anawania nafasi hiyo. Ni kuonesha juhudi yako kwamba unaweza kufanya na unafanya kwa juhudi, hauonyeshi tofauti yoyote na sheria ambazo zinahitajika. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, na pia italeta uhamasa wa wale ambao wanataka kukuajiri kwenye hicho kitengo kukupa wewe nafasi ya kufanya kazi.